Naam, bado tupo Burkina Faso. Burkina Faso ni yetu na sisi ni wana Burkina Faso. Nikimaanisha hivyo namaanisha kuwa Burkina Faso ni Afrika. Afrika ni yetu na sisi ni wa Afrika. Kwa hiyo achana na hii mipaka iliyowekwa ina wakoloni, ndio inayotupeleka mpaka hapa tulipo sasa hivi, tuanze kubaguana. Oh, huyu ni Mnyarwanda, yule ni Mkongomani, huyu ni Malawi, huyu ni Mtanzania, huyu ni Mkenya. Ni mipaka tu imewekwa hiyo na wakoloni. Alafu wakati wanaweka hii mipaka hawakujali jamii za watu zilizoko ndani. Wao walikuwa wanajali zaidi maslahi yao. Sasa ndio mambo mengine mnaona mpaka leo hii yanaendelea kuwa ni mambo mabaya, na mnaona vita vinaendelea ikiwa hawa wanapigana na hawa, wanasema nyinyi hapa ni wakimbizi, hebu ondokeni kwa sababu hapa mlikuja tu ni kwa sababu ya ukoloni, haukujali jamii za watu zilizokuwa zinaishi ndani. Haya mambo hata Nigeria pale pia yameleta shida kubwa sana. Ndio maana unakuta upande mmoja ni Waislamu, upande mwingine ni Wakristo. Yaani ni kwa sababu wakoloni wao walikuwa wanachora tu mistari yao na ujinga ujinga wao. Ilikuwa ni kazi yetu sisi kuja pamoja kusema hii mipaka iliyowekwa na wakoloni tunatakiwa tuiondoe. Okay, sasa twende hapa Burkina Faso kwa mwamba Ibrahim Traore. Kwanza amepiga marufuku maafisa wote wa serikali kutibiwa nje ya nchi, kutibiwa nje ya Burkina Faso. Alafu baada ya kupiga marufuku hawa maafisa wa serikali wasitibiwe nje ya Burkina Faso, akafuatisha tena na lingine, raia pia wa Burkina Faso hawatakiwi kutibiwa nje ya Afrika. Kwa sababu swali linakuja, ni Wahindi wangapi wanaotoka India kuja kutafuta matibabu Afrika? Ni Wamarekani wangapi wanaotoka Marekani kuja kutafuta matibabu Afrika? Ni Waingereza wangapi wanaotoka Uingereza kuja kutafuta matibabu Afrika? Lakini majibu ni kuwa hakuna mtu hata mmoja, ila tunaamini kuwa kule ndio wao wana hospitali bora, wana madaktari bora, wana dawa bora, which is true. Lakini hiki kitu ndicho ambacho Ibrahim Traore alipotaka kukidhibiti ndani ya taifa la Burkina Faso, yeye alichokifanya akaamua kuwa atajenga hospitali za kisasa kama hizo mnazozifikiria au mnazozijua, si St. Thomas Hospital, sijui ni huko Uingereza huko. Kwa hiyo akaamua kuwa atajenga hospitali za kisasa ndani ya taifa la Burkina Faso, na hospitali hizi akaanza ujenzi wa hospitali 54, akianza na ile ya Bobo Dioulasso, ambapo sasa ndio hospitali hii imeshakamilika tayari. Ni hospitali ambayo kwanza ina uwezo wa kulaza wagonjwa 500 kwa wakati mmoja, kwa sababu ina vitanda 500. Lakini ni hospitali pia ambayo ina chuo pia cha kuwafundisha wale ambao wameamua kusomea hizo fani za udaktari pamoja na unesi na mambo mengine yanayohusiana na utabibu, kuwa watafundishwa katika hospitali hii. Ni hospitali ambayo ina skana za kisasa, CT skana za kisasa ambazo hizi yani zinaskani magonjwa yote, zile zile skana ambazo wanatumia wenzetu kule. Ndio maana unaona sasa akaamua kujenga hospitali hii tunaiongelea ni ya mfano kwa sababu ilishakamilika tayari hospitali hii ya Bobo Dioulasso, lakini hospitali 54 ndani ya nchi ya Burkina Faso, ndani ya taifa la Burkina Faso. Lakini pia vile vile kuwalipa vizuri madaktari. Na ndio maana mnaona Ibrahim Traore kitu alichokifanya, huyu mwamba ni mwamba kweli kweli. Mimi I salute him kwa kweli, kwa sababu ya the way mambo yanavyoenda. Unajua wanasiasa bwana ni waongo sana. Huyu sasa sio mwanasiasa, huyu ni captain yeye. Na kitu alichokifanya, wanasiasa ni waongo na ndio wanaokula pesa nyingi kuliko wafanyakazi wa umma au watendakazi wa umma, walimu, madaktari na wengine wengine mnaowajua, watendakazi kiujumla wale wa umma wale. Lakini wakuta wanasumbuka. Mfano, kazi kama ya ualimu ni kazi ngumu sana. Mwalimu analipwa 500,000 au 400,000, alafu bado ana makato kibao, yani kodi kibao. Unakuta mpaka anapokea hivi mkononi, labda amepokea 250,000. Lakini kuna mwanasiasa, yeye kazi yake ni kukaa tu hivi bungeni, alafu amekaa pale ni kuitikia ndio au hapana. Huyu mtu analipwa pesa nyingi, na akimaliza hiyo miaka 5 aliyogombea, akimaliza tu kiinua mgongo chake kiko pale pale, wakati watu wengine wanateseka. Haya mambo hayako hivyo kule Burkina Faso. Burkina Faso, Ibrahim Traore alipunguza mshahara wa wanasiasa kwa 30%.
Alafu akawaongezea watendakazi wa umma mshahara kwa asilimia 50. Si unanielewa hivyo? Maana yake wanasiasa hawa walipunguziwa mishahara yao kwa sababu wanalipwa pesa nyingi, lakini wanaofanya kazi kubwa ni hawa watu wa nini, watendakazi wa umma, wafanyakazi wa umma hawa. Kwa hiyo ndio maana unaona katika hiyo ikawapa motisha sasa hawa madaktari, ikawapa motisha walimu, ikawapa motisha askari, wakawa sasa wanapambana kwa sababu wanajua kiongozi mkuu pale juu anatujali sisi. Kwa hiyo matokeo yake yakawa wanafanya kazi kwa nguvu zaidi. Sasa hawa wamekatazwa wasiende kutibiwa nje ya taifa la Burkina Faso. Unaweza ukasema labda amewaonea. No, sio kuwaonea. Ni kwa sababu kwanza hospitali hizi ni hospitali huru, hizi ambazo amezijenga mwamba Ibrahim Traore ndani ya taifa la Burkina Faso. Ni hospitali huru kwa maana gani? Kwa maana kuwa hospitali hizi pia zinatumia mpaka mitishamba, dawa za asili, tiba asilia ndani ya hospitali hizi. Ni hospitali hata ukiziangalia zimejengwa yani kwa ile culture kabisa ya Burkina Faso, lakini ni hospitali za kisasa hujawahi kuona. Na ndio maana unaona humo ndani kuna mashine za kisasa hujawahi kuona, CT scanner za kisasa haujawahi kuambiwa. Kwa hiyo ndio maana huyu mwamba nani Ibrahim Traore alichokifanya, Captain Ibrahim Traore, ndio maana amewapiga marufuku hawa wasiende nje kwenda kutibiwa, kwa sababu swali moja linakuja. Ni umeme kidogo umeleta shida, lakini tunaendelea, naamini mnaniona. Na utakuja, tutarudi muda sio mrefu. Na swali moja ambalo linakuja, unawezaje kuiamini nchi ambayo hata matibabu yake hauyaamini? Ndio maana unaona viongozi wengi wa Afrika wakipata shida wanapelekwa nje ya Afrika kwenda kutibiwa. Sasa swali ambalo linakuja, umewahi kuona wapi Rais Xi Jinping wa China amepata shida akatoka kule akapelekwa nchi nyingine kwenda kutibiwa? Umewahi kuona wapi rais wa Marekani akatoka Marekani akaiacha Marekani akasema ngoja niende China kwa sababu wana tiba nzuri nikatibiwe China? Umewahi kuona wapi rais labda wa India, okay, waziri mkuu tuseme wa India, mnaona umeme umerudi tayari, yeah. Mnaona, umewahi kuona wapi rais wa au waziri mkuu au rais wa India ametoka India kwenda kutibiwa nchi nyingine? It means akifanya hivyo atakuwa haamini matibabu yanayopatikana katika taifa lake, ili hali yeye ndiye kiongozi mkuu wa taifa hilo. Ndio mambo ambayo sasa mwamba Ibrahim Traore yeye ameamua kuachana na hayo mambo kabisa. Sasa kama shida tunachokifuata kule au raia wetu wanachofuata au matibabu wanayoyafuata kule ni yapi? Ni haya. Je, inashindikana nini sisi kuweza kuweka matibabu ya aina hii, kujenga hospitali za aina hii na kuruhusu raia wetu waweze kutibiwa hapa hapa ndani? Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo unaona sasa yanafanya Ibrahim Traore anakuwa unique, very unique. Yaani ni kiongozi wa pekee, wa kipekee sana katika bara la Afrika. Ni kiongozi ambaye watu wengi wa Afrika wengi wamekuwa wakiomba marais wengi wa Afrika waweze basi angalau kuiga mfano wa Ibrahim Traore. Maana pale alipo, angalia maendeleo anayoyafanya, angalia vitu anavyovifanya kwa ajili ya raia wake, angalia mambo anayoyafanya kwa ajili ya wananchi wake. Kwa hiyo ndio maana unaona viongozi wengi wa Afrika wameombwa, tumewaomba sana muweze kuiga hiki ambacho Ibrahim Traore anachokifanya. Kwa sababu kwa nini tutoke Afrika twende tukatibiwe nje ya Afrika? Ina maana Afrika hatuiamini, wakati Afrika imebarikiwa kuwa na dawa za asili za kila aina, lakini Afrika pia imebarikiwa kuwa na wataalamu wa kila aina. Ndio hawa wataalamu sasa huko Afrika, kwa sababu hatuwathamini, wakitoka hapa wameondoka, wanaenda huko nje, wanaenda wanaajiriwa, wanakaa huko, na wakikaa huko wanaendelea kuwatibu watu wa huko. Lakini hii yote ni kwa sababu ya mazingira kwa wataalamu wetu wa Kiafrika. Na ndio maana unaona huko Afrika tuna maaskari, tuna askari polisi, tuna askari wanajeshi, maaskari wengi tu katika vitengo mbalimbali huko Afrika. Utaona kuna madaktari, utaona kuna walimu, utaona kuna watumishi wengine wa umma, lakini angalia mambo wanayoyafanya ni mambo ya ajabu, kwa sababu ya unakuta posho zao hazitoshi. Kwa hiyo ndio maana mwamba huyu aliamua kuwapandishia hawa mishahara, na mishahara baada ya kupanda, afu akawaambia kumbukeni hii Burkina Faso ni ya kwenu, kumbukeni Afrika ni ya kwenu. Sasa huyu Ibrahim Traore sio tu watu wa Burkina Faso, wa Afrika wote pia anawaita pia Kama wakitaka matibabu, badala ya kusafiri nje ya Afrika na kwenda kupeleka huko fedha nyingi, basi it is better wakasafiri kwenda Burkina Faso ndani ya Afrika, kwa sababu wale ni Waafrika wenzako, watakutibu wakiwa na ule moyo wa Kiafrika, watakutibu wakiwa wanajua hapa tunamtibu Mwafrika mwenzetu, kwa sababu priority aliyoiweka Ibrahim Traore sio biashara. Priority aliyoiweka Ibrahim Traore ni afya ya mtu. Sasa tofauti na wenzetu kule nje, wao waga wanaenda kibiashara zaidi. Ndio maana unaona kwenye hospitali zao wanasema mgonjwa anayepona sio mteja mzuri. Kwa hiyo utaponyeshwa hapa, lakini utasababishiwa tatizo lingine ili uendelee kurudi katika hiyo hospitali. Sasa hii ni tofauti na Afrika, kwa sababu huko Afrika tunachokifanya ni watu waweze kupona, watu watoke waweze kupona kabisa. Ndicho anachokifanya mwamba Ibrahim Traore. Ndio maana katika hizi hospitali sasa utakuta pia kuna vitengo vya tiba asilia, kuna wataalamu wa tiba asilia. Kikubwa ni raia waweze kupona, kikubwa ni Waafrika waweze kupona, kwa sababu ninajua tukiwa na hospitali kama hizi matokeo yake basi tutakuwa tumeenda vizuri zaidi. Lakini nipongeze sana kwa utawala wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini nafikiri mambo haya pia yalianza wakati wa Magufuli pia na kule nyuma na viongozi wengine, lakini kwa sasa tuliye naye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Pongeze sana kwa sababu ya hospitali na matibabu ambayo amekuwa akiyafanya, maana tunaona watu wengi sasa walikuwa wanasafiri kutoka nje ya nchi kwenda India kwenda kutibiwa, sijui magonjwa ya moyo, sijui figo na nini. Sasa yako pale Muhimbili, yako na kuna hiyo hospitali ya Jakaya Mrisho Kikwete, hospitali ya moyo ya Jakaya Mrisho Kikwete yako pale. Hizi zote ni juhudi ambazo rais wetu Samia Suluhu Hassan ameweza kuzifanya, na kumefanyika mpaka operation ya kutenganisha mapacha waliokuwa wameungana, na hii operation ikawa successful. Mambo haya tulizoea kuyaona nje huko kwa wenzetu, lakini sasa yanafanyika katika taifa la Tanzania. Kwa kweli hapa tunapongeza sana. Ndio haya sasa ambayo pia Ibrahim Traore ameanza kuyaiga huko mambo haya. Lakini serikali hii ya Tanzania pia haijawakataza watu kwenda kutibiwa kwa tiba za asili. Wapo watu wana tiba za asili na wana leseni kabisa, manake lengo ni raia waweze kupona, wawe na afya njema. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika, tunawashukuruni sana.